Nani mwenye kutoa Ruto? Ni Gachagua. Hao watu wengine Ruto amepea kazi, amewafuta kazi sababu wameshindwa na kazi. Ukiangalia hiyo face, huyu ni Gachagua. Wa Masias tunamuita Kasuku sababu anaongea sana non stop. Eugene Wamalwa. Justin Muturi amefutwa kazi. Mithika Linturi amefutwa kazi. Stephen Kalonzo Watermelon hata kwao watu wampendi. Rais ndiye huyu anamtengenezea stadium. Apendi hata kwao. Ni nini face gani hapo unakuja kusema ati Matiang'i akuwe rais ya nani? Wakisii wenzangu, enda pole pole, enda ng'ora ng'ora ng'ora, alinga alinga, enda mosi mosi. Hii serikali iko mpaka 2042. Rais wakati ata hesabu yake itahesabiwa kura, atapata karibu 65 70. Hakuna mtu ya kumtoa, hata Wakikuyu wengi wako kwa hii serikali. Wakikuyu wengi. Wale Wakikuyu ministers wote ndio wanaongoza wa Central East, I mean Mount Kenya. Ma PS yote Ruto achafuta mtu. Ma CEOs yote, chief executive officers, Wakikuyu ndio Wakikuyu wako kwa hii serikali. Ndio wanasema mtu akinyamba, unanyamba unasikia harufu, lakini baada ya dakika kidogo harufu inapungua. So wakina Gachagua alianza hivi akanyamba, watu wakafikiria saa hii hakuna nguvu. Hakuna nguvu. Alienda US akafikiria atashikwa apate mileage, hakuna. Hakuna kitu hapa, na yeye hawezi akasimama kiti kwa president kwa sababu katiba yetu iko wazi. Sasa nyinyi mnapiga kelele hapa kuambia Wakisii, mumeenda, tumejua wale wameenda State House, nyinyi hamtachaguliwa. Kwani wewe na kura yako na mama yako ndiye itachagua wa MCAs wa Kisii ama Simba Arati? Ati sasa nyinyi tutaandika majina yenu, mko na utoto mingi. Mimi nilikuwa nafikiri watu wa Migiro hapo, hata watu wanaweza tafuta viti wakuwe wabunge, wakuwe maseneta. Kumbe wengine hapa hakuna akili. Wameenda shule vizuri, wamesoma, lakini hakuna no wisdom, hakuna kufikiria vile Kenya inaendelea. Yaani you don't think beyond your noses. Unafikiria tu hapa hapa tu. Atutaandika majina ya wale wa MCA wameenda na kitabu wasichaguliwe. Wewe unasema kama nani? Wewe uko na kura yako na mama yako huko kwenu Ramasha ama huko Motonyoni ama pahali ingine. Wacha hiyo ujinga yenu ya kufanya fanya hivyo. Hiyo sio mzuri. The president is a good man. Ni nini Ruto amefanyia watu vibaya? Hakuna. Na this time I'm telling you, hata Wajaluo wamejua. Hii serikali ilikuwa ya Kibaki, serikali ilikuwa ya Uhuru Kenyatta. Hawakuwa wanachukua IDs, waachilishi watu wa register watu voters huko Luo Nyanza, sababu wangekuwa wengi. Walikuwa wanafinyilia sababu internal security ilikuwa ni Kibicho, ilikuwa ni Mutai, Iringo, ilikuwa wale watu ambao walikuwa wanafinyilia watu wa Western, Waluhya na Wajaluo. So this time wale Wajaluo wote watashika kura yote, watu wa kwanza kuregister kura ni Wajaluo na Waluhya, watapewa opportunity. Ndio tutajua hata Waluhya ndio namba moja hii kwa wingi Kenya hii. Sababu wale Wakikuyu wamekufa stiri, majina yao iko, wanapiga kura na walikufa. Wakikuyu sio wengi kuliko Waluhya. Ndio nakwambia. So ati mtu unakuja hapa kwa msa, mnaleta photo sasa kutoka State House, kila mtu anakubali kwenda. Wewe unasema Matiang'i, unajua Harambee House, Office of the President, wewe ushaingia kwa ofisi ya Matiang'i wakati alikuwa? Hakuna. Sio kama mimi sasa nikitaka naita Murkomen, nakuja hapo. Okay, Cosmo kuja haraka haraka. Sababu tumefanya kazi pamoja. Tumetafuta hii serikali tukiwa DC. Kindiki akiwa huko nilikuwa nakunywa chai huko kila siku. Nyinyi wengi hapa ni kupiga kelele, haujafika hata hiyo State House, unasikia aibu. Aibu sana hujakanyaga State House, hutaki wengine waende wapewe pesa. Matiang'i yako na pesa gani? Ni kitu gani anaweza pea Mkisii? Ako na pesa anaweza peana? Matiang'i yako na pesa anaweza peana hapa ama milioni moja milioni moja kwa watu kwa kule ama 20,000 20. Hakuna nothing. Yeye ni tumbo yake wakiwa huko Ministry of Internal Security ilikuwa na pesa magunia magunia. Enda pole pole. Tuko hapa, mimi mwenyewe Cosmo Choy. I'm fully supporting the president 100%. I'm supporting Simba Arati. Na atapata. Hatuchaingia kwa ground kukampenia Simba Arati. Niko Kenya. Round ile sikukuwa Kenya, niko Kenya. Si mnaona kwa ground nikienda kila mtu anasema ni Cosmo mwanaume. Wakiangalia ni mwanaume ndume. Hata ulete wabunge, ulete nini, ulete katikati hapa, watu wanasema ni Cosmo ndio mwanaume. Wakiangalia mimi wanasema huyu ndiye anafaa. Hata sura ni ya uongozi. Mtu msafi, mali safi. Hatujafanyia Simba Arati kampeni ndio jue. Tukimwimbia vizuri.
Simba atapata yake, president atapata yake mbili. Hakuna mtu ya kutoa Ruto. Tukimaliza uchaguzi ya president 2027, mimi mwenyewe personally Cosmo Choy, tutaanza kampeni ya ndugu yangu the 60 president Professor AKK, yani Abraham Kithure Kindiki. Kithure Kindiki atapata kura kushinda mtu yote in history, sababu ni mtu mzuri. Unaona vile anatembea Kenya, kila pahali anakubalika. North Eastern inatambua Kindiki. Hata Gachagua hawezi enda North Eastern wakaribishwe, hakuna. Wakikuyu ndio wakuwa wa kwanza. Wakikuyu ndio watakuwa wa kwanza kupigia Professor AKK kura 2032. Waembu, Watharaka Nithi, Wameru wote na Wakamba. Rift Valley yote iko nyuma ya ndugu yangu Professor Abraham Kithure Kindiki mwenye tunapendana, ni kama tulizaliwa na mamangu Priscilla pamoja. Eh? Akichukua PS the best, ana malingo hata uwezi jua yeye ni Mjaluo, yeye ana malingo. PS Omollo, mtu mnyenyekevu, mwana wa Mungu ni kama Kindiki. Mchapakazi, innocent, yani mtu mpole, very humble guy. Daktari Raymond Omollo. Hiyo uchaguzi imeisha. Waluhya watapigia Kindiki. Coast Kindiki atapigiwa kura yote. So the 60 president, msisumbuke hapa kutuandikia andikia ati the 60 president ni Matiang'i, Matiang'i the 60 president. Hata mimi nashangaa. Eh? Hata mimi nashangaa mkiandika the 60 president baada ya ndugu yangu Nyamutogama Makumaliza ni Kithure Kindiki. Professor, muite Professor AKK. Professor AKK, yani Abraham Kithure Kindiki ndio the 60 president of Kenya 2032 mpaka 2032. Eh, nitakuwa natembea hai like this, Kindiki akiwa huko. Mimi ndio nitakuwa kama Faruki kwa nani? Wa Kindiki. Vile Faruku ako kwa Ruto saa hii. 2032 Cosmo Choy ndio atakuwa Faruki wa Kindiki. Eh? Cosmo, mnasikiaje huko? Wakisii enda pole pole. Kenda ng'ora. Matiang'i tuko miaka moja. Nilikuja kugundua tumezaliwa miaka moja. Ile namshinda tu nilitahirishwa mapema 1977, yeye akatahirishwa 1979. Nikakula kisu 1977 huko Nyangoso. Huyu Matiang'i akakuja kukula kisu 1979. Kwa kimila ya Omogusii anafaa kunipea heshima. Hiyo ndio hivyo inaendanga hivyo. Mimi ni Cosmo Choy, mwanaume kamili. Wewe piga piga kelele hapa, unapiga unapiga, hakuna kitu unanifanyia. Mimi ni mtu mkubwa. Eh? Mimi ni mtu mkubwa, nimesomesha watoto hapo. Huwezi linganisha mimi na mtu mwingine. Mungu alinibariki, niko mbali. Eh? Eh, watu wa Megiro hapo, miaka yenu, wao unapiga kelele Cosmo, unafikiri mimi ni kamtoto kadogo na mimi ni yule mtu watoto wamesoma wanafanya kazi kubwa, wengine managers, wengine nini? Eh, wengine kufanya kazi White House. Wewe unapiga kelele hapa unatustusi kwa sababu wewe choice choice. Mimi ni choice mwanaume. Mimi ukiniweka na mamako kweli mimi naweza fanya aje? Mimi ni mwanaume ati Cosmo choice choice. Ati sasa mmesikia sababu support. Si support Matiang'i na sipendi Matiang'i. Mimi napenda Ruto na anapenda Kindiki. Kindiki ndio anapenda zaidi kuliko mtu yote hiyo ulimwengu. My best brother tunapendana kufa na kupona ni Professor AKK. Period. Hiyo hakuna kitu ingine. So enda pole pole Wakisii. Cheza pole pole. Matiang'i ni kitu kidogo, Matiang'i hakuna pahali. Matiang'i itakuja kufika wakati atawaacha kwa mataa. Mtashangaa, Matiang'i tena naye ameingia State House. Sasa utafanya aje? Utalilia chooni? Wewe kale kakijana huko Ramasa kanapiga piga mdomo kubweka bweka hapa. Enda pole pole. Rara, enda rara, pumzika. Matiang'i hakuna pahali anaenda. The president is here to stay. The president is here. Haijafanyika Kenya na numbers ziko sahi. Ukiangalia numbers, Papa wako na Ruto. Kura yote ya Papa, hata hii Wakamba wanasema Karusa anakupotezea wakati, wako tayari kuingia kwa serikali na wengi watapigia Ruto kura. So ukiangalia kura ya Papa na Ruto ni kura mingi. So wao unapiga kelele hapa. Matiang'i hawezi akapigiwa kura na Wajaluo, sababu Wajaluo wengi waliuawa wakati wa maandamano, wakati Papa akitoka US. Matiang'i ndiye aliorder, Matiang'i yeye ndiye alikuwa internal security. Waluhya dini nikirudi Baby Pendo, Baby Mora. Hakuna Mluhya atasimama kupigia Matiang'i kura. Hakuna Jaluo anaweza pigia Matiang'i kura. Mimi nashangaa.
Ati mnafikiria Wakikuyu watapigia? Wakikuyu wamejua. Juzi uliona wakisema yeye ni project ya serikali. Kwani nyinyi hamjui Matiang'i ni project ya serikali? Uhuru wako na nani? Uhuru wako na Ruto. Uhuru wako na Ruto, ndio maana amempea ma-CS. Wakina Lee Kinyanjui, Kabogo rafiki yangu. Eh? Hao wote ma-CS wako wa Uhuru Kenyatta. Mutahi Kagwe Semeji kutoka Mukurweini. Sababu ya Uhuru. Uhuru amempea Jubilee. Jubilee ni chama imekufa, chama ambayo imetawala Kenya imekufa. So amempea hiyo chama na haita ati ndio chama ya Matiang'i. Matiang'i yako kwa serikali. Nyinyi saa zingine mimi naangalia nyinyi mnashindwa. Unataka Matiang'i akwambie niko kwa serikali? Matiang'i anatafuta namna na yeye aingie vizuri, apate na kanguvu kidogo, ati yako na wabunge kidogo, na yeye akuja negotiate aseme, "Mtukufu Rais, mnaonaje hii maneno, na mimi niweke hapo nipe PS moja na mimi niingie nikuchapie kazi, unajua mimi ni mchapa kazi." Hiyo ndio anataka, sio ati ni rais. Rais ni kitu ngumu. Matiang'i angeanzia hata ubunge ama ugavana Nyamira, huyu Nyaribo, mzee Nyaribo, mambo yake kwisha. Hapo ndio iko. Sitaki kuongea sana, share hii kiti. Ukienda kuona rais State House, enda na ukae kabisa na ukule hata kama ndiyo mchele na nyama. Ukipata pesa yake 20,000 50, shukuru Mungu, ambia president, "Thank you, Mr. President." Afadhali yeye anapeana, wengine wanaweka pesa kwa mfuko. Ala ala, huyu president ni mzuri. Watu wengi sasa wameijua State House sababu ni yao. Uhuru Kibaki hakuna mtu angeingia State House. Uhuru wale walikuwa wanaingia ni watu walevi wanaenda kukunywa pombe zao huko. Wakina Mzee Francis Atwoli, Raila alikuwa anaenda huko. Huyo mzee wa Katanga alikuwa mbunge kitambo. Wakina Peter Kenneth. Hao ndio wazee walikuwa wanaenda kukunywa pombe State House. Lakini saa hii State House iko kwa kila mtu. So enda pole pole, sitaki kuongea sana. Nimeongea vizuri kama wanaume 55,000. Niko hapa kwa two term kwa Rais Nyamutoga Mama. Niko hapa kwa two term kwa Professor AKK Abraham Kithure Kindiki, our next 60 president of Kenya. Na niko hapa kwa Simba Arati, governor wa Kisii, two term governor. For the first time ninakupenda sana. For the first time si Osoro anakupenda sana. For the first time wale watu walikuwa mnapigana nao saa hii wako na wewe. So tunakusupport fully. Na wewe umesupport rais wetu vizuri. Hiyo maneno uchaguzi imeisha, mtu asikuje kutanganya ati kwenda State House ati ni mbaya, ati sababu sasa ya Matiang'i. Matiang'i nimesema ni kitu kidogo, wewe endelea kubweka bweka na utachoka tu. Aye. Thank you. Aye Cosmo. Kipchumba Choy mwenyewe. I approve this message 100%. Ndani, ndani, ndani. Mbwekse, mbwekse. Mbwekse, mbwekse. Ndani. Mpaka ime. Thank you. Thank you, thank you, thank you. Thank you.